This is BMTV online channel.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu. Ni Jumamosi iliyosubiriwa kwa hamu kubwa sana hapa uwanja wa Taifa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Dar es Salaam, jiji lenye kila kitu. Na leo tulikwambia ni siku ambayo imesubiriwa, siku ya tarehe 4, debi ya Kariakoo, wenyeji wakiwa ni Simba Sports Club pamoja na Young Africans, wananchi hawa. Mimi ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyai, na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kulike channel yetu hapo chini. Na hapa ni mapema kabisa, tuko ndani ya uwanja huu wa Taifa, na haya yanayoendelea ni hamsha hamsha, shamra shamra, zile hemwe hemwe kwa ajili ya saa 11 hivi kipute kabla ya kuanza. Na kama unavyoniona hapa niko na shabiki na ukimwona amependeza na jezi yake ya wekundu wa Msimbazi, au wanajiita wenyewe wenye nchi. Yanga wanajiita wananchi, Simba wanasema ni wenye nchi. Na cha kushangaza kidogo, ukitaka kujua hii debi hii ni kubwa na kubwa namna gani, ndugu huyu amesafiri kutoka Kenya kwa ajili ya kushuhudia debi ya Kariakoo. Bwana, mambo vipi?
Bana, mambo fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Bakari aka Bakari Dudu.
Bakari Dudu. Bakari Dudu, umetoka Kenya naambiwa.
Ewa. Natoka Kenya mimi Gas.
Umetoka Kenya eneo gani?
Gas.
Gasi, wilaya ya Gasi.
Wilaya.
Kitu gani kimekusukuma kaunti ya Kwale?
Akaunti ya Kwale.
Umetoka Kenya mpaka Tanzania na umesema lengo lako ni kuja kuiona debi ya Simba pamoja na Yanga. Kitu gani kimekusukuma hasa ufunge safari kutoka Kenya na kuja kushughulika na debi hii?
Kitu kilichonisukuma zaidi, yani kilicho mpaka nimefika na hapa Tanzania. Yani ni siwezi jua siku za mbeleni kama naweza nikapata uwezo wa kuja kufika hata hapa Tanzania kuangalia dabi kama ambavyo nimekuja hii leo. Na ndio maana yani kitu kilichonifanya nifike hapa ni huwezi jua siku za mbele kiufupi, yani kama hivyo.
Kwa hiyo umeona umepata nafasi ya uhai huu mwaka mpya wa 2020 na una nafasi ya kuja ukaona bora uje kuitazama debi hii. Kwa nini hujaenda labda kuangalia michezo mingine au vitu vingine ambavyo vinafanyika maeneo mengine ukasema no, mimi mwaka wangu nakwenda kuanza Tanzania tena kwa debi ya Simba na Yanga?
Kitu kilichonifanya mpaka nimekuja mimi hapa Tanzania, yani mimi na Simba, yani kama mwili na damu.
Aha. Uko Kenya lakini roho yako iko Tanzania.
Tanzania.
Kenya kuna timu nyingi sana, kuna Gor Mahia, kuna FC Leopard, kuna Bandari, kuna timu za kutosha kabisa.
Kenya.
Kwa nini Simba?
Shabiki pia timu ya Kenya ambao ni Gor Mahia, Bandari, Kariobangi.
Sharks.
Lakini yani Simba kifupi, yani naweza kukwambia hata nikiangalia yani kama Simba itafanya vibaya, yani hata ubongo na akili inaweza kuharibikiwa, yani kama siwezi fanya kitu aina yoyote mimi.
Wewe huyo. Ikiwa imetokea Simba amekuja Kenya na akacheza na Gor Mahia, unakuwa upande gani?
Na kwa upande wa Simba kwa sababu ametoka huko, ametoka Tanzania, amekuja pale Kenya kucheza na timu ya nyumbani. Kwa hiyo kitu kilichofanya mpaka niipende Simba kwa siku kama hiyo, naipenda kwa sababu imetoka mbali na imekuja pale na inatakiwa tujulikane mashabiki wa hii timu ambayo ni ugenini hapa. Mashabiki pia wako wa timu.
Tanzania kuna timu nyingi, Yanga wakiwepo ambao ndio wanacheza leo pamoja na Simba. Kwa nini, kitu gani hasa kimekufanya wewe uvutike kwenda Simba kushabikia Simba kuliko kushabikia timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans?
Shabikia Simba kwa sababu yani babangu mimi ni Simba, lakini mimi nilijikuta tu mimi mwenyewe nikuta tayari pia niko Simba. Na mpaka mwanangu tayari nishamweka damu ya Simba tayari.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kizazi chako uko tayari kukirithisha usimba ndani ya Kenya
Kwa uwezo wa Mungu, yani kiufupi, yani naomba Mungu yani iwe hivyo.
Niambie, mchezo wa leo ni mchezo ambao ni gumu sana kuutabiri. Wewe ni mpenzi wa klabu ya soka ya Simba na Simba imeshaingia kwenye mabadiliko na kuna mfumo hapa Simba ameanzisha kwa ajili ya kupata kadi za kuwa mwanachama na kuwa mshabiki kwa njia ya kibenki. Pengine unawaambia nini viongozi wa Simba kwamba nyinyi mlio Kenya mna hamu gani au mna kitu gani mnachokitamani kutoka hapa?
Kitu ambacho tunakitamani zaidi sisi ambao tuko kule Kenya, yani ni inatakiwa wajue pia viongozi kama shabiki pia wapo kule Kenya. Na kama kitu kama jenzi na vitu vingine kama viatu, kwa sababu nimeona mpaka viatu vya Simba. Kwa hiyo nilikuwa naomba yani apatikane hata mwakala mmoja wa Simba ambaye anasambaza vile vitu kama jenzi nini kule Kenya. Ili Ili ijulikane kama kule pia washabiki wapo kama Tanzania hivi na wanashabiki.
Umekuja Tanzania, pembeni yako unaona warembo hawa, eh? Warembo kutoka Dar es Salaam Young Africans. Pengine unawaambia nini kwanza? Umewaona kwanza?
Mimi naambia yani waache muhemko. Yani kiufupi yani na wasije kulia au kuanguka na pressure, wasije kulia au kuanguka na pressure.
Tetemeka, una wasiwasi? Mbona unatetemeka?
Tatizo ni hilo tu, ili watulie, watulie.
Pressure.
Kikosi cha Simba watulie kiufupi.
Mbona unatetemeka?
Umetoka Kenya. Kenya ni safari ndefu sana, na pengine wanajiuliza hata hawa warembo kwamba kutoka Kenya mpaka Tanzania kwa sababu ya Simba. Unaona nini kwenye mechi ya leo?
Naona kama ni kilichofanya mpaka nije huku, mimi nakuta ushindi upo wa Simba.
Nani unaona anaenda kuingia kambani pale?
Kambani pale. Mimi kwanza kambani nataka mweke mdogo wangu wa nyumbani Kahata Francis Nyambura Maestro. Alafu nataka nimweke na wamjua huyu, wamjua huyu.
Deo Kanda.
Kandamiza, yani akandamize pale goli moja. Na Kahata akandamiza pale goli moja. Na huyu hapa huyu wa nyumbani pia MK14.
Medi. Medi. Kwa hiyo manake hao zinatosha.
Tatu tu, tatu tu, tatu. Tatu tu. Najua pressure zipo za wananchi. Watapelekwa tu.
Una mpango wa kurejea Kenya lini?
Napanga kurejea Kenya kesho kwa sababu nimalize tu basi.
Kwa hiyo hamu yako ya game alafu uondoke.
Ewa.
Bana, hebu nikumbushe jina lako.
Naitwa Bakari aka Bakari Dudu kutoka Kenya Gasi.
Kutoka Kenya, Gasi Bakari aka Bakari Dudu amekuja kwa ajili ya debi hii ya Kariakoo, moja kati ya debi kubwa sana kwa Afrika, kwa maana ya kwamba kila kitu unachokiona sasa hivi hapa jiji, nchi, Afrika itasimama kwa dakika 90 kuanzia saa 11 kamili. Lakini niko na wananchi pia hapa, niko na wananchi hapa. Mambo vipi?
Poa.
Wakati tunamalizana na wananchi, mimi naachia kwa sababu pressure nyingi leo, wanaona najua watalala tu. Kwa hiyo mimi nakuachia wananchi.
Asante sana, asante sana.
Mbona unatetemeka?
Wananchi, mambo vipi?
Poa kama kaa.
Presha, poa poa.
Kwema.
Kwema.
Nianze kuongea na dada. Unaitwa nani?
Naitwa Nancy.
Nancy, unatokea maeneo gani hapa?
Buguruni.
Nijua na umetoka Kenya bwana.
Naparamiwa hapa hapa.
Umependeza na jezi yako ya klabu ya soka ya Yanga. Chapa GSM, pasina shaka.
Jezi original, hakuna jezi nzuri kama
Jezi original na jezi nzuri. Kitu gani kinakupa leo uhakika wa kupendeza namna hii? Maanake ukiwa na mashaka sidhani kama unaweza kuvaa namna hii.
Sina mashaka ise. Yaani Yanga tumejipanga, lazima tupige 2-0.
Mnapiga Simba goli 2-0. Ujeuri huo unautoa wapi?
2-0. Kwa sababu mimi naijua timu yangu haiwezi niangusha. Yaani hamasa ndio toka nayo nyumbani na fulani nilionayo. Lazima tufanye mambo makubwa sana. Yaani leo tunafanya mapinduzi ndani ya taifa.
Kikosi cha Simba kimetoka kuonyesha ubora wa kufunga magoli 27 mpaka sasa hivi. Wakati nyinyi mna aggregate ambayo haizidi magoli 10. Pengine hauoni tatizo kwamba mnaweza mkaja mkapoteana hapo?
Hapana. Yaani hiyo kawaida, yaani hatuwezi kupoteana. Mimi ninavyokuambia usitakuwepo ndani utaona. Yaani Yanga haiwezi ikatudondosha watoto wazuri, tumetoka tulikotoka, tumependeza, afu akafanya mambo ajabu, tumejipanga, haiwezekani.
Mambo vipi?
Fresh na kwaje mwanangu?
Unaitwa nani?
Kama kawaida naitwa Victor aka Papi Kabamba Shishimbi, kapteni wa Yanga Afrika.
Papi Kabamba Shishimbi, kapteni wa Yanga ya Afrika ambaye sasa hivi hayuko kambini, yuko hapa.
Ya. Ya.
Mnashinda ngapi?
Tunashinda 1-0 tu linawatosha.
1-0.
1-0 tu, 1-0 kimoja tu, kama kawaida.
Mbona kama la unyonge hivi? Mbona kama la unyonge hivi?
1-0 tu, 1-0
Kimoja
Mbona kama la unyonge hivi?
inawatosha, 1-0.
kisichoumiza, kimoja kisichoumiza.
Moja tu inawatosha, moja tu la maumivu.
2-0 wamie.
Sisi tunataka
Mbona mnasigana? Huyu ngapi?
sisi tunachotaka sisi ni pointi 3 muhimu.
2-0.
Goli moja tu linawatosha, moja tu.
Unasema?
Yaani moja la faulo, lingine penalty. Yaani goli moja faulo, lingine penalty.
Moja la faulo.
Yaani penalty.
Nani kasema? Babu kasema?
Eh? So babu. Yaani kwanza sielewi. Yaani nishaongea na baba mwenye nyumba.
Acha we.
Aliposema mama moja la penalti, moja la faulo.
Moja bila.
Aliposema mama ni sawa. Moja la penalti, moja la faulo. Kama unabisha nikupe namba yangu mimi. Unitafuta baadaye.
Moja la faulo, moja la penalti.
Moja la penalti.
Ikitokea mmepigwa unaweka wapi sura yako?
Sura yangu kifua mbele,
Mtu akupigwa
Apigwe.
yani hamna kupigwa. Mashabiki wa Yanga tembea kifua mbele.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, hilo ni shangwe la wananchi kuelekea mchezo huu wa Simba na Yanga kuanzia saa 11 za jioni. Endelea kufuatana nami, ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi. Karibu.
Hamna kupigwa hapa.
This is BMTV online channel.